Pale hivyo by the way tumeweza kuona pale dustbin mpya kabisa na zinaibiwa.
Tupo macho, tumeweka security iko top notch. Ukipatikana unaiba unashikwa. Hata wananchi pia nilisema pale, mimi mshahara yangu ya huu mwezi nimetoa 50K ni reward watu. Najua wale wanashika mwizi, ukimshika na uko na evidence kwamba ameibeba ndio hii, unaleta na kupatia 5K. Nimesema wacha nijitolee kwa sababu mimi napenda Nairobi na natumia pesa yangu ya mshahara. Nime sacrifice 50,000 for this month na so far nimepata watu wawili ambao wameipata, ambao wameshika hao wezi na nimewa reward 5K each. So imebaki 40K. Why am I doing this? Tunataka watu wa value their assets because this is their assets. Hiyo dustbin ikiibwa ivunjwe, the people who suffer are the residents of Nairobi and the visitors who visit Nairobi because they need those dustbins. So we are doing this so that the people can own public assets and make sure that they protect them. Ukiona mwizi usimshangilie, mwambie wacha ibe. Hiyo ni ya serikali, wacha ibwe. Ikiibwa ile tax mnalipa ndio hiyo tutatumia kureplace nazo, na ndio tuweze kuzichunga. Lazima kila mtu a protect hizo dustbins and any other public asset within CBD and within Nairobi County.
Ya.